Of course ni majonzi ambayo yametawala kila kona, especially kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wasanii mbalimbali wameweza kuposti msiba huu ambao umeikumba tasnia ya muziki baada ya kuondokewa na msanii aliyekuwa akifanya hip hop Godzilla, kwa akifanya poa sana katika muziki wa hip hop. Godzilla bwana amefariki alfajiri ya kuamkia hii leo, na watu wengi baada ya kupokea taarifa hizi wamepokea kwa namna tofauti tofauti, na kila mmoja basi kuweza kuelezea hisia zake kupitia kurasa mbalimbali kupitia kurasa mbalimbali kwenye mitandao hii ya kijamii. Kwa kuzingatia hili, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nate Ruboy ameweza kuposti picha ya Godzilla akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: Zilla, come on bro, kweli duniani tunapita, umeondoka mapema sana, ila kazi ya Mungu haina makosa. Rest in peace bro. Aha, Billnass pia akaandika rest in peace king baada ya kuposti picha yake. So really pia baada ya kuposti picha ya King Zilla akawa ameandika da, I am out of fault. Rest in peace King Zilla. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika rest in paradise bro. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini Nikki Mbishi pia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video fupi hivi akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba yawezekana sikukufahamu kama walivyokufahamu ndugu zako, lakini naamini mimi ni ndugu yako pia. Ni ngumu kuamini, lakini yanipasa kuamini. Hivyo ndivyo alivyoandika. Vanessa Mdee kasema kwamba rest is king, happy we lived to witness your greatness, may your regions live on Babashon. Akawa ametagi pale King Zilla kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia New Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akiwa na King Zilla, akawa ameandika rest in peace king. DJ Feti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya King Zilla akawa ameandika mtu aniambie hii sio kweli please, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, rest is brother. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lavalava pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, King Zilla, akawa amemtagi pale. Lakini pia FDQ kupitia ukurasa wake wa Instagram, FDQ ni rapper huyu pia anafanya muziki wa hip hop, akawa ameposti picha ya King Zilla, lakini akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, rest well young king. Ommy Dimpoz pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti picha ya mshumaa, lakini akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, rest in peace King Zilla. Da, hivyo. Husna Sargent pia akawa ameposti picha ya King Zilla, lakini akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba da, sijui hata nisemeje mshikaji wangu jirani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Zilla pumzika kwa amani bro. Hivyo ndivyo alivyo. Lakini wewe pia una chochote ambacho unatamani kushare na watu kutoka katika maeneo mbalimbali kupitia YouTube channel yetu, unaweza ukaandika comment yako hapo chini, afu mimi nitapita nayo kama ambavyo nimeweza kusoma comments za wasanii mbalimbali ambao wameposti kupitia kurasa zao za Instagram. Basi unaweza ukafanya hivyo, lakini zaidi nikukumbushe tu usikae mbali nasi, kaa karibu kabisa na social media zetu, na hapa tutakujulisha kila kitu ambacho kinaendelea kutokea Salasala, ambako ndiko msiba ulipo nyumbani kwa kina Godzilla. Naitwa Given Mashishanga, stay watch Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.